Sio ti unanisikia. Mimi nataka nikusikie vizuri. Wewe na unanisikia kwa sababu naongea kwa sauti. Wewe nataka kuongea kwa sauti. Habari ya asubuhi.
Mzuri sana.
Unajua uko hewani na unafaa kusikizwa vizuri ndugu yangu, eh?
Eh,
Uko pande gani?
niko saidi za Lakisama.
Lakisama.
Yes sir.
Ulikosana mke wako lini?
Ilikuwa last year mwezi wa 5.
Ndugu yangu hatukupate vizuri. Hatutaweza kuwasiliana na hiyo sauti.
Last year mwezi wa 5.
Last year mwezi wa 5.
Yes sir.
Na nini ilitokea kwa ufupi tu kwa sauti?
Nilikuwa nimesimamishwa kazi.
Ulisimamishwa kazi.
Yes, kwenye nilikuwa nafanya. Sasa baada ya kusimamishwa kazi nikasema siwezi endelea kaa Nairobi, at least niwaweke nyumbani waende wakae nyumbani. Yeye akaniambia hawezi enda nyumbani, anataka kutafuta kazi ya kufanya.
Mke wako alikwambia anataka kutafuta kazi ya kufanya, hawezi enda nyumbani.
Hawezi enda nyumbani, ndio tukae tuone ni venye nini anaweza fanya hapa.
Alafu kisha baadaye nini ikatokea?
Kisha baadaye wakati alipata kazi hakukuwa na kitambulisho, nikasema huwezi fanya kazi bila kitambulisho, wacha twende nyumbani kwanza niende nikusaidie kutafuta kitambulisho.
Alafu baadaye
Alafu baadaye, baada ya hapo alipopata kazi, baada ya miezi 3 hivi akaamua akaniambia ati yeye hataki kukaa na mimi, anataka kwenda saa peke yake.
anataka kwenda kukaa peke yake baadaye.
Na
Okay, kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza anakaa peke yake.
sasa saa hii sijui kama anakaa peke yake, kwa sababu tangu atoke nimekuwa nikimpigia simu hiyo muda wa kwanza, hiyo karibu miezi 5 nyuma, ikiwa tunawasiliana, lakini baada ya hapo saa hii hata simu yangu alini blacklist.
Okay, kwa hivyo watashiki simu yako sasa hivi. Mlikuwa na watoto?
Tulikuwa na watoto wawili,
Watoto wawili. Hao watoto wawili wako wapi?
mmoja ako naye, yule mkubwa nilimpata naye, na mdogo sasa nikampeleka nyumbani kwa sababu
Kwa hivyo huyu mdogo uko na yeye.
ako
Mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
miaka 3 sasa, na hiyo ya
Miaka 3, eh? Okay, kwa hivyo ungependa mpatane ili muweze kurudiana.
kama inawezekana. Na pia mimi niko na 29,
Una miaka mingapi? 29 na yeye
pia ako na 24 sasa.
24, eh?
Yes.
29 na 24. Okay. Kwa hivyo naomba hivi tafadhali bwana Baba Kothe, nataka kupigia simu mke wako, eh?
Yes sir.
Ambaye anaitwa nani? Nimuite nani?
Anaitwa Sharon ama Mama Akot.
Sharon, eh? Kwa hivyo naomba nikikuweka hewani mara moja uanze kuongea na mke wako kwa sauti tafadhali, eh?
Yes.
Kwa sababu unaongea kwa sauti ya chini sana na itakuwa vigumu sana kupatana na mke wako ikiwa unaongea kwa sauti ya chini, eh?
Sawa.
Kwa hivyo nakupatia nafasi na mara moja uanze kuongea, kwa sababu ukiongea kwa sauti ya chini vile unaongea mke wako ataudhika na kate simu mara moja, eh?
Nakusikia.
Kwa hivyo tafadhali ongea kwa sauti na mke wako huenda atashawishika kurudi, sawa?
Sawa.
Aya, nipatie dakika moja tu nimpigie simu, sawa?
Hello.
Halo Sharon.
Yes.
Habari asubuhi.
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi, niko na mwenzangu Ghost kutoka Radio Jambo. So umewahi kusikia Radio Jambo?
Eh.
Unajua patanisho?
Najua.
Huo unafuatilia patanisho, eh?
Eh.
Sasa Sharon, niko hivi, eh?
Eh.
Kuna huyu ndugu ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia mlikuwa kwa uhusiano mkakosana kidogo, na ametuomba yani ametulilia tukushawishi uongee tu na yeye kama mnaweza rudiana.
Eh. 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 Ai, kurudiana hapo haiwezekani. Kwanza naelekea kazini sahii. Hapo kurudiana iwezekani cause nilijaribu hiyo ndoa mi ikanishinda kabisa.
Uli give it your best.
Nilijaribu cause ilifika mahali hana kazi na nikapata kazi, so nilikuwa nafanya hiyo kazi lakini hakuwa ananitrust.
Oh, hakuwa na kutrust.
Alafu to make the matter worse alikuwa ananichapa.
Haya.
So nikajaribu nikajaribu, ikafika mahali nimeenda kazini, nikarudi kwa nyumba nikakuta amechukua watoto wangu wote amepeleka kwao bila kuniambia.
Amepeleka kwao nyumbani. Bila kukuambia.
Bila kuniambia amepeleka watoto nyumbani. So mi wakati nilienda kwa children home wakamfuatilia wakamwambia amepewa siku fulani alete watoto.
Oh, Children's Department, eh?
Ehe, nilifuatilia kwa watoto wangu walikuwa wadogo na I was not ready kuacha watoto wangu hivyo.
Kweli kweli.
So bila okay, aliambiwa alete watoto na kuna mtoto mwenye nilioleka na yeye.
Oh, ambaye ulikuja naye.
Unajua kitu alifanya ni nini? Alibeba huyo mtoto mwenye nilioleka naye akaleta na akaacha huyo mtoto wangu mdogo wa 1 year kwao. So hiyo iliniuma sana, nika mpaka sasa ako na huyo mtoto sana shindanga amenifuatilia, but mimi nime move on na maisha na iwezekani.
Wa, okay. Asante sana Sharon kwa kutueleza. Hebu tulia hapo kidogo, yuko hapa kwa line. Bwana unaitwa nani by the way, Baba Koth, jina lako?
Yes, naitwa Mr. Martin.
Unaitwa nani? Martin.
Yes.
Umesikia vile mkako amejieleza Bi Sharon?
Yeah, ongea.
Hebu
Nasikia amesema nitulie kidogo.
Okay, nani Sharon? Usiongee kando kwa sababu uko hewani. Hebu ongea na Baba Akoth ama Martin. Martin.
Yes sir.
Hebu ongea na Sharon.
Hello Sharon.
Poa sana.
Umeamkaje?
Mbona umenipeleka Radio Jambo? Unafikiri ukinipeleka Radio Jambo ndo tutarudiana?
Mimi ile kitu imefanya nikupeleke Radio Jambo. Nimejaribu kuongea na wazazi wako hata last time December ukiwa nyumbani kwenu nilijaribu kuongea na wazazi wakaniambia nikupatie muda at least ukae chini ufikirie ni nini cha kufanya.
Iwezekani, wajua iwezekani.
So mimi nikaamua nikangoja na mpaka saa hii sijaona ile hali ya matumaini. Sasa nimeshindwa hata cha kufanya, na ndio sababu nimesema ni at least nitumie Radio Jambo nione kama naweza kusaidika.
Hapana, wewe si uliamua kukaa na maisha yako, wewe kaa na maisha yako, mimi niko na maisha yangu, sawa?
Sasa ile kitu mimi nilikuwa nataka nijue, uniambie tu kweli, kama kwa sababu ile maisha mimi ninapitia na mtoto sioni kama inanipendeza, na pia mtoto
Hata usijaribu kusema mambo ya mtoto. We mwenyewe na miguu zako ulibeba mtoto ukampeleka nyumbani, si ulitaka kulea? Wakati nilikuwa naitisha watoto wangu, mbona ulibeba ule mtoto mwenye nilioleka naye ukamlete? Kama ulikuwa unataka nikae na watoto, mbona hukuniletea watoto wote? Na sikuwa nimekataa watoto wangu. So wewe mwenyewe ndio ulitaka kubebana na watoto ukapeleka nyumbani. Alafu wakati nataka watoto nikawafuatilia, ukaniletea mtoto mmoja badala ungeletea watoto wote ukaniletea mtoto mmoja. Ulikuwa unataka nini? Si ulikuwa unataka kulea wako? Wewe lea wako, mimi lea wangu.
Wewe ulijua shida ya watoto ilikuwa nini? Hata wakati wewe ulitoka ukienda kazi ulijua shida ilikuwa nini.
Sawa, sijue wewe ni daktari.
Nikakupigia simu hata ukiwa kazini na ukapigiwa simu na afisa wa polisi ukaambiwa ukujia watoto, kwa sababu hii kuwa hali ya hata maisha ya mtoto ilikuwa mtoto uhai wake ilikuwa mbaya sana. Hata mimi nikimbeba nikimpeleka nyumbani, wewe ulijua tu mtoto alikuwa hali gani.
Jua ni daktari, ukampeleka nyumbani ukamtibu na sasa ako sawa. So we kaa na yeye huko, hata mimi nikae na wangu. Juliana ni ako hali mahututi sana, uko na we ni daktari the best sana, ukampeleka nyumbani. Kaa na wako huko nyumbani, mimi nikae na wangu. Cause mimi nilikuwa napenda watoto wangu wote, lakini ulipagua ukabeba mtoto wangu mwenye nilioleka naye ukaniletea. Wakati huo mtu wa nini wa children home alikuwa anakuambia leta watoto mama alee, watoto hawako right kukaa nawe, hawajafikisha 18 years. Mbona hukuniletea watoto nilee? Na siku hata nataka msaada wako, mbona hukuniletea nilee?
Wewe ulijua na hali ya mtoto hata wakati ulitoka kwa nyumba uliacha. By the way, Bwana Gidi.
Yes, Sema Bwana Martin.
Hello. Bwana, unajua huyu msichana wakati alitoka akienda kazi aliacha watoto kwa nyumba wakiwa wagonjwa. Na kabla ya hiyo kuna siku moja aliniachia watoto, mimi nikabeba watoto nikapeleka hosi, mimi mwanaume na yeye ametoka ameenda kazi. Mimi nikampigia simu nikamwambia watoto nimepeleka hospitali lakini wameshindwa. Na hiyo time anatoka ananiambia anaenda kwa yake Kiambu na anaacha watoto wakiwa wagonjwa kwa nyumba. Mimi nikakaa karibu siku mbili nikaona mtoto amelemewa kabisa, watoto wote wawili.
Okay.
Gidi.
Yes, Sharon.
Gidi. Naweza kuuliza swali?
Niulize swali.
Mnaishi Nairobi? Sina mzee ana kazi, mimi niko na kazi. Watoto wanataka kukula, nyumba inataka kulipwa. Ilibidi nikafika kwa ile extent nikaanza kutafuta kazi nianze kulisha watoto wangu, hata yeye mwenyewe nilikuwa namlisha. Unatoka kazi saa 3 ya usiku anakuambia unatoka kwa wanaume, anaanza kukuchapa.
Aya.
Watoto wameshinda njaa, inabidi ning'ang'ane niwapikie. Mi hata sikupenda kuacha watoto wangu, but ilibidi cause ilikuwa ile hali tumefika mwisho, yeye mwenyewe akipata kazi hata akai naye naacha.
Ni hiyo hapo nimekuelewa Sharon, nimeelewa vizuri sana na ningependa kumkosoa bwana Martin. Martin, nimesikia hapo ukijieleza ukisema ati mimi mwanaume nilibaki na watoto nini, ilhali Sharon ameeleza kwamba haukuwa na kazi na yeye inabidi aende atafute ili aweze kulisha watoto na pia akulishe na pia alipe mambo ya rent.
Yes.
Kwa hivyo ilikuwa ni jukumu lako, kwa sababu jukumu la kulea watoto ni ya wazazi wote wawili. Kwa hivyo ilikuwa ni jukumu lako kubaki na wale watoto, mke wako akitafuta, jamani, eh? Kwa hivyo huwezi sema ati mimi mwanaume aliniachia watoto akaenda zake, na ilhali amekueleza aenda kutafuta, jamani.
Hebu nikueleze kitu, nikueleze kitu tafadhali, naomba.
Kwa ufupi tafadhali, kwa ufupi, kwa sababu time.
Wakati mimi nilikuwa na kazi, tulikuwa sikuwa nashughulikia mahitaji ya watoto, nilikuwa nashughulikia kila kitu mpaka yeye mwenyewe.
Na hajasema huko unashughulikia, amesema tu wakati ulipoteza kazi ndio ilikuwa inambidi aende atafute, na si ati namtetea, mimi najaribu tu kuelewa vile nyinyi wawili mmezungumza.
Baada ya nisikize kidogo. Sasa baada ya hiyo mimi hata nilipepa, kabla nibebe watoto nipeleke nyumbani, nilienda kwa ofisi ya watoto pale Kasarani.
Okay.
Yule afisa wa polisi mwenye nilimpata pale akaniuliza swali moja. Akaniuliza, na nyinyi vijana siku hizi kwa nini mko na watoto na mnatembea nje? Kitu ambayo mimi sijafanya kwa maisha yangu. Wakati nilitoka hapa nikapeleka watoto nyumbani, huyo daktari akaniambia huyu mtoto hakuna ugonjwa wowote, huyu mtoto atibiwe na dawa za kienyeji. Watoto wakatibiwa wote, watoto wakapona, mpaka yule mkubwa alikuwa anaanza shule akarikava na yule mtoto.
Okay. Aya, nimekuelewa bwana Martin. Aya, wacha sasa tuzungumzie way forward kwa sababu time inaenda sana. Way forward. Wewe ulikuwa unataka mke wako arudi muendelee na maisha kama bibi na bwana, si ndio?
Anieleze kwa sababu ile maisha mimi napitia sahii na mtoto si maisha.
Akupatie mwelekeo. Okay. Aya. Hiyo maisha ambayo unapitia na mtoto ni wewe ndio umechagua, kwa sababu mke wako alisema achukue mtoto, wewe ukabaki na huyo. Kwa hivyo huwezi lalamika tena ukisema eti hii maisha ambayo unapitia na mtoto, ilhali mke wako alikuwa anataka mtoto, lakini wewe ukaamua kubaki na yeye. Kwa hivyo ni kama kusema ni mwibu wa kujitakia. Naweza sema hivyo.
Nilimwambia akuja achukue, akaniambia yeye hawezi kubali kuja mahali penye niko peke yake, na nikamwambia mimi hakuna ile kitu naweza kufanya, ile kitu nataka kukuja uchukue mtoto at least ukae na yeye,
Okay. Okay, kwa hivyo uko tayari kumpatia mtoto ikiwa okay.
niko tayari hata saa hii.
Kwa hivyo Sharon, what's the way forward? Hauoni kwamba hizi ni changamoto tu za ndoa ambazo hutokea na labda uipatie another chance urudiane?
Another chance hiyo haitawezekana
Kwa nini Sharon?
kwa sababu nimevumilia sana na huyo mwanaume.
Lakini hii ni kidogo tu, miaka ngapi mmeka?
Ako na nini? Ako na uluya mingi sana.
What do you mean Uluya jam?
Uluya ni
Ni nini?
ako na ile uluya mingi, sijui nitakwambia aje. Ako na uluya mingi sana kwa
Anapenda utamaduni ama sheria za kitamaduni.
anapenda ile uluya ya kwao sijui nini.
Na we ni Bontao.
Unaona? Mimi Bontao, lakini nimezoea maisha yote, naweza ishi maisha yote.
Okay, kwa hivyo wewe hutaki hizi sheria za kitamaduni hapa na pale, yani lazima ufanye hivi ufanye hivi na mambo kama hayo.
Mi kitu nachukia ni mtu kukuchapa.
Oh, kukuchapa hiyo nao ni makosa sana. In fact, bwana Martin, hapo unakosea sana kuchapa mke wako. Nini tena?
Kuna wakati alinichapa, alafu ilikuwa inafika, unajua akinichapa anachukua mtoto anaenda naye, akinichapa anachukua kwa katoto kadogo anaenda naye, anatuacha na huyu mwingine.
Huyo mwingine huyo ambaye ulikuja naye.
Alafu ananiambia nitoke niende.
Okay. Kwa hivyo Sharon, wewe unasema hautarudiana na Martin.
Mimi sitarudiana, in fact niko kwa ndoa saa hizi.
Ah, wololo. He.
Niko kwa ndoa saa hii because nilikuwa nataka mtu ako serious na nashukuru Mungu nilipata.
Kwa hivyo tayari ushapata mtu.
Mimi nishapata mtu hata anaongeanga naye, si umuuliza, anapiganga simu mwanaume anashika simu, muuliza huyu mwanaume anashikanga simu ni nani?
Sasa kwa nini tunapoteza muda na hii patanisho? Si ungesema mapema tumalize hii kitu mara moja. Sasa dakika 20 bado tuna wololo. Sasa hii ni nini tena jamani? Mimi nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana, kumbe ushaolewa.
Mimi nishaoleka.
Ah.
We nani?
Nataka nikwambie
We nani anaitwa Martin?
aache kunitishia maisha.
Yes sir.
Martin.
Yes sir.
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Sharon tafadhali, kwa sababu hii imeisha.
Mimi na ile kitu naweza mwambia, ile maneno yote alinitendea na ile makosa nilimfanyia, naomba namuomba tu msamaha na Mwenyezi Mungu aendelee kumneemesha kwa ile yote alinifanyia. Mungu amlipe, atamshukuru tu.
Mungu amlinde. Okay. Sharon, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Martin tafadhali, tukimaliza patanisho.
Martin, ningependa kukuambia hivi. Mara ya kwanza nikiwa kwa ndoa nilikupenda, lakini wewe mwenyewe ulikafanya hiyo ndoa ikaharibika. Mi sikuwa nafurahia vile ulikuwa unanitreat kwa hiyo ndoa. Na mambo ya mtoto mi usiniambie, kwa sababu we mwenyewe ndio ulitaka hiyo hali, ukachuzu, ukaniambia mamako bado ni msichana atalea mtoto. Sasa nashindwa, sijui mamako sahii amezeeka ndio unataka kunipea mtoto ama ni nini? Vipi ulisema mamako ni msichana atalea huyo mtoto, naomba unilelee huyo mtoto vizuri, kwa sababu sahii mi nisha move on, niko kwa ndoa na ninafurahia maisha yangu sahii, si kama hapo nyuma na hiyo uluya yako vile ulikuwa unanitreat. So mi nakuombea Mungu upate mke mzuri na usimtreat vile ulikuwa unanitreat kama hapo juu, utaend up losing na utaregret sahii vile una regret. Kaa na maisha mzuri, na mambo ya kunitishia maisha sijui utanifanyia nini, mimi sitaki. Tafadhali niache nikae na maisha yangu kwa amani. Hiyo ndio naweza kuambia.
Okay, asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya.
We